Msimu uliopita afisa habari wetu alibeba makombe, si ndio? Kuna mwingine amebeba mabegi.
Wanahangaika nalo.
Wangala begi. Msimu huu vile vile hatubebi mabegi, tunabeba makombe.
Beba tena makombe.
Si umeelewa? Lakini vile vile wananchi watabeba raha.
Raha. Yaani raha zinatembea nyuma ukifika Ugwadu mbele raha. Hii Yanga itakuja kutuua kaka. Nyuma kuna Gift Mgwadu amekunja sura namna hii. Kama una striker yako Handsome Boy kiboko ama Handsome Boy yupo pale. Kama una striker yako ana njaa. Ukifika pale anaweza kuna watu wamekata
kama Freddy.
Sura ya beki hiyo.
Bana, Uzinduzi wa hizi hamasa za kuelekea kilele cha siku ya mwananchi zimekuwa tofauti kidogo. Tumeona mmeanzia mkoani Mwanza, labda mtupe mrejesho kidogo, mapokezi yalikuwaje kwa wana Mwanza na kuelekea hizi sherehe za siku ya mwananchi?
Si wana Mwanza ametisha sana.
Hawana baya. Wana maua yao.
Si wana Mwanza amefanya jambo kubwa sana. Unaona nanili, kuna tofauti kati ya paredi na kuhangaisha mashabiki na wasanii. Sisi tulikuwa tuhangaisha washabiki na wasanii. Tulikuwa na msanii mmoja na wala hata tukupiga makelele. Tulikuwa na paredi la watu wa Mwanza walifika. Mimi nafikiri CRDB walifurahi sana kwa kile ambacho tumefanyia pale Mwanza.
Na uzuri wa Young Africans huwa haina baya, kila sehemu ambapo inapoenda na wananchi wanahuwa wanaitikia kile ambacho wanaambiwa. Umetuuliza kuhusu mrejesho, nafikiri Tanzania iliona Mwanza nini kinatakiwa, nini kilifanyika na